Sumu kuvu katika vyakula aina ya nafaka hususan mahindi imekuwa changamoto kubwa hapa nchini, ambapo wasindikaji wa bidhaa hizo wametakiwa kuchukua tahadhari inayohitajika ili kuwanusuru wananchi na athari ya kiafya zinazoletwa na sumu hiyo. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Katika semina maalum ya wasindikaji wadogo wa unga wa mahindi jijini Dar es Salaam iliyoandaliwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA, imeelezwa kwamba sumu kuvu ina athari kubwa za kiafya na kiuchumi, ambapo wasindikaji wadogo wa mahindi wametakiwa kuzingatia kanuni za usindikaji ulio salama ili kuwaepusha watumiaji wa bidhaa zao na hatari za sumu kuvu. Dr. Amaris Kamala, yeye ni afisa tathmini wa hatari za kwenye vyakula wa Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA, anazungumzia jinsi sumu kuvu inavyoweza kuhatarisha usalama wa walaji.
Tumewaita wazalishaji wa mahindi kwa sababu ndo wanaolisha, tuseme wanatengeneza unga ndo liwa kwa wingi. Kwa hiyo hawa kama hawajazingatia kanuni bora za uzalishaji wa mahindi, kwa hiyo mahindi yakaingia sokoni yakiwa na sumu kuvu, tutegemee kwamba wananchi wanaokula zile bidhaa wataathirika kutokana na hizo sumu kuvu. Kwa hiyo ndio maana tumewaita wazalishaji ili waweze kuelewa sumu kuvu ni nini, lakini ni vitu gani wanatakiwa kuzingatia ili bidhaa wanayozalisha isiwe na viwango vikubwa vya sumu kuvu.
Pamoja na kuwa tuna nguvu ya kisheria ya kuweza kusema kwamba fanya hichi fanya hichi, lakini tukaona kwamba ili mtu aweze kutii sheria bila shuruti ni bora kumwelimisha ili aweze kuboresha zaidi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA Dr. Sugubwabo Ngendadebanka anazungumzia malengo ya semina hiyo kwa wasindikaji wadogo wa mahindi.
Tandale kila hatua chache ni mashine, lakini mashine zile ukiziangalia zizo nyingi ziko chini ya viwango na zinaweza zikahatarisha usalama wa walaji. Lakini sio usalama tu wa walaji, hawa tungetegemea wakue. Wanapozalisha chakula ambacho kiko chini ya viwango, chakula kile kinashindwa kuingia katika soko la ushindani. Kwa hiyo unakuta kwamba chakula hiki kinaishia kwenye majirani tu, lakini tungependa vyakula vyao vifikie viwango, viingie kwenye maduka makubwa kama supermarkets, na ikiwezekana viweze kuvuka mipaka ya nchi.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.